Wakati tukiendelea na ukaguzi ama kutembelea jengo jipya la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, na hii ni fursa ambayo umeipata wasanii watakao perform kwenye tamasha la Serengeti Music Festival. Kulia kwangu yuko Stamina.
Yes.
Unaonaje haya mambo?
Bwana, investment ya 22 bilioni 22. Sio masiala kwa jengo la wizara. Ni kitu kikubwa. Tumezoeaga tukija tunakuja tunaenda kwenye ofisi zingine, lakini na uzuri wake issue sio jengo. Issue jengo lina nini? Kwa sababu nimemsikia pale Dr. Basi anasema jengo litakuwa lina matheater, lina mastudio, sijui unaelewa, lina kila kitu ambacho kina comply cha sanaa. Hatukuwa navyo hivi vitu, kwa hiyo ni kitu cha kushukuru sana serikali. Yes.
Okay. Na wewe binafsi umejiandaje kwa ajili ya show hiyo ambayo itahusisha wasanii wengi zaidi ambao wataperform ndani ya siku mbili?
Kuhusu swala la show, kuna haja kujielezea sana.
Uko mwenyewe, hauko na partner wako?
Kwani siko na partner wangu karibia mwaka 3 na tunaua tu. Yaani mauaji ni yale yale. Ukishaona mimi stage ujue mauaji ni yale yale. Kwa hiyo mimi niko sawa, nimejiandaa vizuri, maneno mazuri ya kutoka kwa Dr. Basi anatia motisha. Na unajua hizi si tumeanza kuzitumia sio kwa sababu platform hii tu. Sisi kila show tunaopewa sisi tunaitumiaga kama platform. Nadhani na ndio sababu ya kuwepo kwenye hizi show nyingi. Kwa sababu mara nyingi hata ukizungumza sio kujisifia tu, mimi ni miongoni mwa wasanii ambao sidhani kama matamasha ananipitaga sana. Lakini sio kwamba eti kuna watu najua na nao labda naonga au napendelewa, hakuna kazi.
Au unapendelewa?
Kwa hiyo pia ndio kitu cho kinazungumzwa pale. Ukipewa fursa, ukipewa nafasi, waonyeshe. Onyesha watu uwezo. Mimi nimejiandaa vizuri, nasubiri, na bahati nzuri ratiba yangu ya kuperform ni Jumamosi. Maana ni kuna kuperform Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo nimeperform Jumamosi.
Okay.
Kwa hiyo kama wakipendezewa na Jumapili nitakuwepo pia.
Safi. Juzi uliposti chati zako na Roma. Kwamba Roma ambaye inaonekana kule nje hawamjui, hadi ukamshauri wewe rudi tu. Zile convo zinakuaje za namna hiyo?
Sisi maisha yetu tunaishi hivyo. Sisi unajua kila kitu chetu ni utani, taniana, ndio maisha tunaoishi si masaa 24. Hata nyimbo zetu tunaziandikia through hivyo hivyo. Kwa hiyo nilikuwa namtania tu, lakini nilikuwa namtania baada ya kuchat naye kawaida. Alafu alinimind kweli nilipopost Instagram. Oya, stories zetu za private mbona unazipost Instagram? Nikamwambia au unaogopa tu watu wasijue kama hujulikani. Kwa sababu kweli mwana mpaka leo hajapiga picha na msanii hata mmoja. Wewe na sasa anafanya nini huko Marekani mwanangu? Nikamwambia
Alafu watu wanasema kwamba kuna shughuli anafanya mle, kazi fulani hivi za kubeba mizigo sijui nini.
maneno ya Waswahili hayaishi. Kama shughuli inaingiza hela ina tatizo gani?
Kwa kweli anafanya shughuli kule.
Lazima hawezi kuwa anakaa tu bure bure.
Sasa haja kuvuta mwanangu, wewe njoo tupigie mitonyo huko.
Mimi nikipata dili? Linalipa?
Nachana mzee.
Muziki siwezi kuachana. Mbona hata yeye hajaachana muziki, anatoa album baada ya miezi miwili hapa.
Okay.
Kwa maana yake anafanya kazi zake na muziki pia anafanya. Yeah.
Sasa hii ndio ile kauli ya kwamba ni bora kuishi hata kiumbe fulani kule nje kuliko hapa Bongo.
Sio kwa ile kauli. Sema tu nachomshauri ajipendekeze pendekeze. Unajua kumwambia yule Ivan kwamba babake yuko Marekani anakuwa mgumu sana. Kwa sababu Ivan anawafuatilia kina Kendrick, kina Jay-Z, anawaona kwenye TV. Juzi nimeenda pale kumchekia Ivan, ananiambia, "Ha, mbona baba sijawahi kumwona Lil Wayne?" Nikamwambia mtoto, hivi unamjua baba yako na Lil Wayne level zao zilivyokuwa tofauti. Yaani hiyo picha wewe muone, wewe unaona unaweza kutegemea hiyo picha Roma na Lil Wayne. Watakutana wapi bwana? Anapokaa, anyway, nsimponde sana mwanangu.
Haina noma bana, pamoja.